Mazingira sio rafiki, kule kuna kubakwa, yani kuna kila changamoto za kila aina. Tukawaomba tuongezee muda tuendelee kukaa hapa, ikashindikana. Sasa tukawa tumeingia ndani ya mnada, lakini na leo tumekuja kuvunjiwa, tunafukuzwa na mapolisi, tutoke, kwamba tutoke nje turudi kule kule Nane Nane.
Kwa majina naitwa Fred Newton Senyagwa. Ni msimamizi wa mnada huu wa Upili ambao unaitwa Ipuli ambapo uko hapa Tabora. Nianze labda kihistoria kidogo. Mnada huu unategemea watu mbalimbali, wafanye biashara mbalimbali, ukiachilia mbali mifugo, lakini pia kuna biashara nyingine nyingine kama nguo na mambo mengineyo. Sasa kihistoria tu, mnada huu kabla ya kuwekwa ukuta mnamo mwaka 2006 kuelekea 2007, wafanya biashara hususan wa mifugo, wanyama hai ambao wanajihusisha pia na kununua na kuchoma nyama walikuwa wanafanyia humu ndani. Lakini ukuta ulipojengwa wakaomba, sio wakaomba in fact, lakini wakataka kwenda nje, na wakaanza kwenda pale nje, wakawa wanaendeleza na shughuli zao hizo muda wote. Lakini kutokana na tamko la Halmashauri ya Manispaa ya Tabora kuhusu kutoka eneo husika hapo nje, kwa hiyo wale wafanyabiashara wa nyama ambao wananunua mbuzi hapa pa mnada huu wakaamua kuingia ndani. Walipoingia ndani, nikawa nimewapanga maeneo ya pembezoni kule kwa ajili ya kuendeleza hizo shughuli za nyama choma, kwa sababu ni shughuli ambazo minada yote biashara hizo zipo. Kwa hiyo leo kumetokea migambo ambapo wamepewa agizo la kuwaondoa wafanyabiashara wote ikiwemo na wale wanayechinja nyama na wanayechoma. Kwa hiyo wakazuia shughuli za uchomaji pia nyama. Kwa hiyo kifupi, kulikuwa na taharuki, maana hata wao walikuwa hawajui waende wapi. Wakaongezwa askari, jeshi la polisi likaja, maana ilipigiwa simu kana kwamba kulikuwa kuna vurugu. Walipokuja wakazuia watu kuchoma nyama, wakazuia watu kuchinja. Kwa hiyo kifupi, taharuki imetokea, na hii imeniathiri pakubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi nikiangalia kwenye mfumo wangu, yani trend ya makusanyo imesheki kutokana na hii taharuki, na baadhi ya wafanyabiashara ambao ni wa mbuzi, wale wanayeleta mbuzi kwa ajili ya kuwauzia wafanyabiashara wameondoa mifugo yao kwa sababu kumetokea taharuki. Na baadhi ya watu wamesema kama ndio hivi, huu mnada wa Ipuli kama kuna taratibu za kuondoa, wanahisi baadaye wanasema kwamba hawatakuja tena kuendesha shughuli za biashara kwa sababu imeshakuwa kama shida, maana hawaelewi waende wapi. Lakini kiukweli athari imekwisha jitokeza mpaka sasa, ila agizo ni kwamba la manispaa watu watoke hapa waende kule viwanja vya Nane Nane, wanatakiwa kwenda kule viwanja vya Nane Nane. Lakini umoja wa wafanyabiashara wa nyama choma wao wamekwenda kule eneo husika, wameona, wamesema kwamba eneo si rafiki la kufanyia biashara kwa sababu hapo ulikuwa ni barabarani, wenye gari na vitu vyote, na usalama pia katika masuala zima la taa kule mazingira sio rafiki, kwa mujibu wa maelezo yao kwamba wao kama kule ni sehemu ni ngumu kuendesha biashara.
Fred, wewe kama msimamizi wa mnada ulikuwa na taarifa hii ya kwamba wafanyabiashara Jumamosi ya leo hawatakiwi kuwepo kwenye eneo hili na wanatakiwa kwenda kule?
Taarifa za kuondolewa wafanyabiashara eneo la nje la mnada, taarifa hiyo ilikuwa inasikilikana, lakini tarehe 5, mnamo tarehe 5 wiki jana, ilikuwa tarehe 4 walikuja walivunja mabanda ya kule nje kwa wale wanaofanya biashara kule nje, ikiwemo na hawa wachoma nyama. Kwa hiyo mimi baada ya hawa wachoma nyama, kwa sababu ni wadau wetu wa mnada na hawa ndio wanayechagiza uwepo wa mnada na ndio wanayenunua mifugo kwa wingi, yaani wananunua mifugo kwa wingi, na mimi naingiza makusanyo na mkurugenzi anaingiza makusanyo. Kwa hiyo baada ya taharuki kama hii, watu leo wengi hawajanunua, na baadhi ya wauzaji wa mbuzi wameshaondoa mifugo yao, kuondoa wameipeleka majumbani kwao.
Kwa hiyo mimi kama mimi, wale watu sasa hivi wako wanahengi, hawaelewi waende wapi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mnavyoona athari ni kubwa.
Tuzungumzia athari za mapato na hususa ulipaji kupitia TIN number, kuondolewa wale watoa huduma wa fedha zikoje?
Kwa sababu utaratibu control number inapotoka, kwa mfano sisi posi zetu tunapotoa control number, yuko mtu wa NMB ambapo wakati mwingine mashine inasumbua. Kwa hiyo mtu inabidi ana hela kwenye simu, inabidi alipe ile control number aondoke. Sasa hata hao watu watoa huduma tu ya fedha pia wameambiwa waondoke. Mbaya zaidi hata watu wa chakula, maanake hata sisi tunayefanya shughuli humu ndani, hawa watu wa chakula pia wameambiwa waondoke. Yaani leo hii Jumamosi, maanake ina maana tunapofanya shughuli mahali pakula inabidi tuende kule Nane Nane. Hata maji unayoona nimenunua hapa, yule bwana kaambiwa atoke, yule pale atoke. Maanake shughuli zozote, yani mifugo tu inunuliwe na kuuzwa, lakini wachoma nyama wote kule. Sasa kiukweli scenario kama hiyo inatikisa mnada, na kiukweli mimi kama msimamizi wa mnada ni utetee mnada wangu kwamba hizi shughuli hizi tiftifu kama hizi zinatishia mnada huu kuingia kwenye shida. Watu wanaweza wasifike tena kuleta mifugo na hatimaye mnada unajifia. Yaani kuna minada huwa inakufa natural death, ni kwa sababu ya matukio kama haya.
Lakini tunaomba mtutengenezee nini mazingira, barabara hamna, sehemu ya kupaki magari hamna, hapaeleweki kwamba hapa pa kuuza nyama, hapa pa kuuza nini, hapa nani. Natakiwa nyie mtuelekeze kwamba barabara inaanzia wapi na watu tujenge vibanda kuanzia wapi, na mtuangalie yani jinsi palivyo leo. Tunataabika sisi wajasiriamali wadogo wadogo, tunaomba mtutengenezee vizuri.
Masuala ya uwani mpaka saizi hatuna. Ukitaka kujisaidia saizi ni kuomba kwa watu, na tumehamishwa kwa ghafla. Na serikali ije tena irudie, watu wengine walikuja kushika, wengine hawatakuja kushika, ije irudie kugawa tena.
Leo bana, kama unavyoona tuko makazi mapya ambako tumeletwa, tunaweza tukasema kwa lazima, kwa sababu ilikuwa tarehe 5 Jumamosi iliyopita hatukufanya kazi vile vile. Jumamosi tena iliyopita ile ya nyuma tuliletewa mabango kwamba wanabomoa, hatutaki tukae kule, tukaletwa huku. Lakini sisi tunachoshangaa kwa mnada wa Tabora, minada yote unapoenda unakuta nyama ya ng'ombe, mbuzi, unakuta ng'ombe, mbuzi, kuna bia, kuna nini, unakuta watu wanafanyia pale pale. Lakini sisi hapa tunaona kama kitu cha ajabu. Ukienda Ndala unakuta hivyo hivyo, ukienda mpaka Pugu iko hivi hivi, kwamba zilipo ng'ombe, mbuzi zipo, nyama choma ipo na kila kitu kipo pale. Sasa sisi tunachoshangaa ni kugeuzwa sisi kuwa mnada huku. Mnada tumeuacha kule. Na kule tulikuwa barabarani, lakini tulichokuwa tunashukuru barabarani kwamba mtu anaweza akapita na safari zake akaona nyama akasimama akanunua.
Kiukweli huku kutuhamisha hatukukubaliana, na hata kama tulikubaliana, serikali au manispaa walitumia nguvu. Sababu huku sisi kutuhamisha, huwezi ukatuhamisha pasipokuwa na miundombinu. Unamhamisha mtu kama hivi unavyoona, aje huku asafishe ndo aanze kuuza. Huku sio salama hata kidogo. Huku tumekuja kuuza, kama mimi nauza vyombo vile pale toka asubuhi, unauza 5,000 toka asubuhi, saizi saa 7.
Hali ya kutolewa hata watu wa huduma ya M-Pesa hapa na yenyewe vile vile imetutia wasiwasi, kwa sababu mtu unapofuata pesa kutoka kule au kuendea pesa au kwenda kuweka, hatuna usalama. Kwa hilo na lenyewe vile vile liko tuna matatizo.
Nikiripoti kutoka katika mnada huu wa Upili uliopo katika manispaa hii ya Tabora, langu jina ni Diana Masai na hii ni Mawengi TV.